Ukiachilia mbali Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa ni rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, kadhalika akiwa ameshawahi kuwa karani, afisa mipango na rasilimali watu, waziri katika ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia mambo ya muungano, waziri wa utalii, biashara na uwekezaji katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, kadhalika waziri wa kazi, vijana, ajira, maendeleo ya wanawake na watoto, mwenyekiti wa bunge la katiba, mtaalamu wa uchumi, takwimu, mipango, maendeleo ya jamii na utawala wa umma. Utakubaliana nami kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni nguli katika siasa za zama zote, akiwa amejiunga na Chama cha Mapinduzi tarehe 10 Juni 1989, huku akihudumu katika siasa kwa nafasi mbalimbali ikiwemo ujumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, akiwa mwakilishi wa viti maalum vya wanawake. Hata hivyo, aligombea na kuchaguliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwakilisha jimbo la Makunduchi mjini Zanzibar. Historia yake ni mwalimu mzuri, inaeleza namna ambavyo ameshiriki katika kuandaa ilani ya Chama cha Mapinduzi mara 4 mfululizo kuanzia mwaka 2005 2010, 2010 2015, 2015 2020 na mwaka 2020 2025. Katika makala hii iliyoandaliwa na kitengo cha mawasiliano Wizara ya Ujenzi kwa kushirikiana na Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS, inaiangazia ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mkoani Katavi, akikagua utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo ya miundombinu katika sekta ya ujenzi, miradi ya maji, sekta ya kilimo, afya pamoja na elimu. Rais Samia Suluhu Hassan katika maeneo aliyopita wakati wa ziara yake mkoani Katavi, ambayo ni wilaya ya Mpanda, Mlele na Mpimbwe, ametoa maelekezo, pongezi na ushauri wa kina kwa watendaji serikalini, wakandarasi na wataalamu mbalimbali katika sekta zote. Julai 13 mwaka 2024, akizungumza na wananchi wa Inyonga wilaya ya Mlele, Rais Samia ameeleza namna ambavyo serikali inaendelea kuboresha miundombinu ya barabara katika mkoa wa Katavi, ambapo sasa barabara kutoka Tabora hadi Mpanda kilomita 352 ni ya kiwango cha lami.
Wakati nimekuja wakati wa kampeni kutoka Tabora kwenda Mpanda ilikuwa ni vumbi tupu, lakini leo nimeteleza mpaka nimesinzia wakati nakuja huku. Barabara ni nzuri, ni maendeleo makubwa na wapongeza sana. Lakini mbali na barabara hiyo, tunaendeleza ujenzi wa barabara za Kibaoni Makutano ya Mlele kilomita 50, Vikonge Luhafwe kilomita 25, Luhafwe Mishamo kilomita 37 na kidogo, na Kagwira Karema kilomita 110 kwa kiwango cha lami. Kazi ipo inaendelea, na kule ambako bado kazi haijaendelea tuko hatua mbalimbali za kutafuta wakandarasi, lakini waahidi kwamba barabara hizo nilizozitaja zitajengwa kwa kiwango cha lami.
Ziara ya Rais Samia mkoani Katavi imejili ikiwa ni siku chache tu serikali ilitoa kiasi cha shilingi bilioni 1.1 kupitia Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS kwa ajili ya kufanya kazi ya matengenezo ya dharura na kurejesha miundombinu ya barabara na madaraja yaliyosombwa na maji kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa za El Nino zilizonyesha kwa wingi mkoani humo tarehe 14 na 15 Aprili mwaka 2024. Fedha hizo zimefanya kazi katika maeneo yaliyoathirika ambayo ni barabara ya kwenda Karema umbali wa kilomita 12, ambapo barabara hiyo iliharibika na kukata kabisa mawasiliano kila upande. Maeneo mengine ni daraja la Misukumilo, daraja la Stalike, daraja la Mirumba na Kilida, ambapo kazi ilifanyika ndani ya siku mbili na kurejesha miundombinu yote katika hali ya kawaida. Serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea na jitihada mbalimbali za kufungua mkoa wa Katavi kwa kuboresha miundombinu ikiwa ni pamoja na ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami ili kurahisisha huduma za usafiri na usafirishaji.
Wakati akihitimisha ziara yake mkoani Katavi kwa kukagua mradi wa barabara ya Kibaoni Sitalike yenye urefu wa kilomita 74, sehemu ya Kibaoni Mlele kilomita 50 inayojengwa kwa kiwango cha lami, amesema ujenzi wa barabara hizo inakusudia kuufungua kibiashara, huku akieleza kwa sasa serikali inajenga barabara inayounganisha bandari ya Karema ili kufikisha bidhaa za mazao katika masoko.
Tuna barabara ya Kibaoni Makutano ya Mlele ya kilomita 50 ambayo tayari iko kwenye mpango na inakwenda kujengwa. Vikonge Luhafwe kilomita 25, Luhafwe Mishamo kilomita 37 na Kagwira Karema kilomita 110. Hii ndio ile barabara inakwenda bandarini. Natambua barabara hii hatuisemi kwa sababu tayari iko kwenye mpango wetu, tayari ina fedha, tayari ina mkandarasi.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa ameeleza kuwa mtandao wa barabara unaosimamiwa na Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Katavi kwa kipindi cha miaka 12 umeongezeka kutoka kilomita 1.9 hadi kufikia kilomita 340 za barabara kwa kiwango cha lami. Waziri Bashungwa amemhakikishia Rais Samia kuwa pamoja na wananchi wa Mpimbwe kuwa na ujenzi wa barabara ya Kibaoni Mlele, utekelezaji wake utaanza kwenda kwa kasi ile iliyokuwa imekusudiwa baada ya kufanyia kazi changamoto zote zilizokuwa zinamkabili mkandarasi anayetekeleza mradi huo.
Mheshimiwa Rais, nakupongeza sana sana. Mkoa wa Katavi umeweka jicho la kipekee kuhakikisha tunaiunganisha kwa njia za barabara kiwango cha lami. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Katavi tayari umeshaunganisha na mkoa wa Tabora kama ulivyokagua ile barabara wakati wa ziara yako. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, kama ulivyosema katika jitihada zako za kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, sasa hivi tunaye mkandarasi Chiko anaendelea kujenga barabara ya kuunganisha mkoa wa Katavi na Kigoma kilomita 37 toka Mpanda mjini mpaka Vikonge zimeshakamilika. Loti 2 ina kilomita 25, huyo huyo mkandarasi Chiko anajenga kilomita 25 kutoka Vikonge kwenda Ruhafwe, na huyo huyo Chiko ndo anajenga kilomita 37 kutoka Ruhafwe kwenda Mishamo. Mheshimiwa Rais, umetupa maelekezo. Dhamira yako katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha mkoa wa Katavi tunaunganisha na mkoa wa Kigoma mpaka Uvinza. Zimebakia kilomita 34, lakini tukikamilisha network hii ya kilomita 37 mpaka Mishamo kwenye bajeti miaka inayokuja, dhamira ya serikali yako ya awamu ya sita unayoiongoza ni kukamilisha zile kilomita 84 ambazo zimebaki. Wakati tunaandaa bajeti ya mwaka huu ambao umeanza Julai hii, ulituelekeza barabara hii ilikuwa imepata bajeti ndogo mwaka uliopita, lakini tumeweka fedha ya kutosha. Utekelezaji wa bajeti umeanza Julai hii. Kwa ndugu wananchi, tutarajie mkandarasi kuongeza kasi, kwa sababu changamoto ambazo zilikuwa zinafanya mkandarasi apunguze spidi tumezifanyia kazi, Mheshimiwa Rais.
Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada katika makala hii maalumu iliyoandaliwa na kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Ujenzi kwa kushirikiana na Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS, ikiangazia ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mkoani Katavi, akizindua na kukagua utekelezaji wa miradi ikiwemo ya miundombinu katika sekta ya ujenzi na sekta mbalimbali.